يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
تجمعنا أحبة،
بالأهل والرفاق كالمنبع الدفاق.
تغمرنا برحمة،
فدأبنا تزاور للناس في إشفاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
يا عيد
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
تجمعنا أحبة،
بالأهل والرفاق
تغمرنا برحمة.
كالمنبع الدفاق.
فدأبنا تزاور للناس في إشفاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى الأرواح التي حلت بفنائك يا أبا عبد الله، يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. يا علة الأشياء والسر الذي معنى دقيق صفاته لن يعقل إلا لمن كشف الغطاء له ومن شف الحجاب مجردا وتوصلا. يكفيك فخرا أن دين محمد لولا كمال نقصه لن يكملا. Ndugu zangu katika iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ewe sababu ya kuumbwa vitu vyote duniani, ewe mtu wa siri ambaye sifa ambazo ni sifa kubwa na nzito, hakuna anayeweza kuzitambua isipokuwa yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemuondolea pazia na akaona vitu kwa uhakika. Ikutoshe ya Amir al-Mu'minin, baba yake al-Imam al-Husayn, ikutoshe ni fahari kwamba dini ya Muhammad, lau si wewe, dini ya Muhammad ingekuwa haijakamilika. Ya Amir al-Mu'minin, ya Amir al-Mu'minin, ya laita fil ahya'i shakhsaka hadirun wa Husaynun matruhun bi'arsati Karbala uryanun Yaksuhu as-sa'idu malabisan ufdihi masluba al-libasi musarbala mutawassidan harra as-sukhuri mudarraja bidimaihi tariba al-jabinu murammala. Ya Amira al-Mu'minin, natamani lau ungekuwepo siku ya Karbala ukamuona mwanao Husain ibn Ali, vipi mwili wake umetupwa katika ardhi ya Karbala akiwa hana mavazi ya kutosha, mchanga ndio unausitiri mwili wake. Niko tayari nife, niko tayari kujitolea muhanga, lolote linipate, lakini Hussein asibakie na hali ile ambayo alikuwa nayo Karbala. Damu zimemtirizika kila mahali, mwili wake uko chini ya mchanga, kitukuta chake, uso wake vile vile uko chini ya mchanga. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ayuha nnas inni tarikum fikum thiqlain kitab Allahi wa itrati ahla baiti. Enyi watu, hakika mimi nimewaachilieni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na kizazi changu. Katika halaka yetu ya pili, katika kikao chetu cha pili, katika vikao vya darasa tuliloipa jina kitu gani mtume amewaachia Waislamu kabla ya kuondoka duniani, tukasema katika darasa ya kwanza kwamba mtume kwa mujibu wa ndugu zetu Mashia wanasema kwamba mtume ameacha vitu viwili. Ametuachia kitabu, yani Qur'ani, na vile vile ametuachia kitabu yani Qur'an, na ametuachia vile vile Ahlul Bait, kizazi chake. Kwa ibara nyingine nyepesi, ndugu zetu Mashia wanasema mtume kabla ya kuondoka duniani aliwatangazia Waislamu wote duniani na masahaba wote kwamba yeye anaondoka. Atakapoondoka, Waislamu wakitaka kuitambua dini yao na kutaka kuutambua Uislamu wao, basi warudi kwenye vitu viwili. Kwanza, kitabu ambayo ni Qur'ani tukufu, fihi hudan wa nur, ndani yake kuna muongozo na nur. Kitu cha pili, Mashia wanasema mtume alichokiacha ili tuweze kuutambua Uislamu wa mtume, turudi kwa Ahlul Bait. Na makusudiwa ya Ahlul Bait ni turudi kwa makhalifa 12 au turudi kwa maimamu 12. Kwa maimamu hao ndiyo tuchukue dini yetu sisi ya Uislamu. Kwa ibara nyingine nyepesi, wewe unapotaka kuijua swala ya mtume, swala hiyo ilikuwa vipi? Mashia wanasema swala ya mtume utaipata kwenye Qur'ani au soma ichukue kwa maimamu, makhalifa, mawasii 12. Jamani, mnanipata vizuri hapo eh? Huu ndio msimamo wa Mashia. Maimamu hao 12 ndio tunaowaita Ahlul Bait. Maimamu hao ni akina nani? Wa kwanza ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, wa pili ni Maulana Hasan ibn Ali al-Mujtaba, wa tatu ni Maulana Husaini ibn Ali ash-Shahid. Wa nne ni Maulana Ali ibn al-Husaini Zainul Abidin. Wa tano ni Maulana Muhammad ibn Ali al-Baqir. Wa sita ni Maulana Jaafar bin Muhammad as-Sadiq. Wa saba ni Imam Musa bin Jaafar al-Kadhim. Wa nane ni Imam Ali ibn Musa ar-Ridha. Wa tisa ni Imam Muhammad ibn Ali al-Jawad. Wa 10 ni Imam Ali ibn Muhammad al-Hadi. Wa 11 ni Imam Hasan bin Ali al-Askari. Wa 12 ni Imam Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Kwa hivyo Mashia wanasema Mtume ameacha Qur'ani ndiyo tuchukue dini yetu kule, na ameacha hawa maimamu 12 tuchukue dini yetu kule. Kwa hivyo ukitaka kuitambua dini ya Mtume, swala ya Mtume, zaka ya Mtume, hija ya Mtume, funga ya Mtume, aqida ya Mtume, ni kwenye Qur'ani na mabwana hawa 12 niliowataja. Na Mashia wanasema hawa ndio wale makhulafai waongofu ambao Mtume alisema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai arrashidin, lazimianeni na sunna yangu na mwenendo wangu na mwenendo wa wale makhalifa ambao ni waongofu. Tumeelewana vizuri hapo? Huo ndio msimamo wa Mashia. Ndugu zetu Masuni wanasema la, Mtume alituachia kitabu na kitu cha pili alituachia sunna. Sisi tumewanakish ndugu zetu Masuni, ndugu zetu Ahlu Sunna, tukawaambia ndugu zetu, mbona mnatuambia Mtume aliacha sunna? Tukasema kwanza hiyo hadithi ni dhaifu. Ameitaja Imam Malik kwenye Muwatta wake pasi na sanadi. Kwa hiyo ni hadithi dhaifu, huwezi ukaitegemea. Hilo la kwanza. La pili, tuliwaambia ndugu zetu Ahlu Sunna hadithi wa sunnati, tuliwaambia kwamba neno wa sunnati, sunna maana yake ni maneno ya Mtume, ni vitendo vya Mtume na ni mambo aliyoyaona Mtume akayanyamazia, tunaita takrir. Haya yote hayakuandikwa kwenye uhai wa Mtume, hadithi hazijaandikwa. Iweje Mtume aseme kwamba ninawaachilieni kitabu na sunna, sunna hizo hazipo, hazionekani? Hilo la pili. La tatu, tulisema kwamba nyinyi mnasema kwamba Mtume ametuachia sunna, lakini mbona sunna ambayo ni hadithi ya Mtume, baadhi ya watu walioiandika, makhalifa wakubwa walikuja wakaitia moto? Iweje tuambiwe wa sunnati? La nne, tukasema iweje Mtume aseme kwamba anatuachia sunna? Iweje wakati tumewaona makhalifa wakubwa wanawakataza maswahaba kunakili sunna, wanawakataza kusema qala Rasulullah. Abu Huraira Ad-Dusi anasemaje? Anasema mimi ninahafidhi mizigo miwili ya hadithi. Mzigo wa kwanza nimekusha ueleza kwa watu. Mzigo wa pili niliyokuwa nao, lau ningeueleza shingo hii inakatwa. Abu Huraira, baba wa mapaka, anasema hivi, yeye anahafidhi mizigo miwili ya hadithi. Mzigo wa kwanza amekusha ueleza kwa watu. Mzigo wa pili lau kama ataueleza, la qut'a hadha albal'um, shingo itakatwa. Kwa hiyo maana yake nini? Abu Huraira ina maana kuna kipindi alikuwa hawezi kusema qala Rasulullah. Hilo la kwanza. La pili, amekufa akiwa na hadithi. Vipi Mtume aseme kwamba ninawaachilieni hadithi? Mnanipata vizuri jamani hapo?
Naomba unisikilize kwa makini, kwa sababu darasa yangu hii ni katika darasa muhimu Waislamu kuyatambua mambo haya. Haya. Alafu la mwisho, sipendi niinakishi kwa kirefu hadithi hiyo, lakini naweza kuwekea darasa mwezi mmoja. Mwezi mmoja tu kuzungumza maneno haya, kitabu na sunna, hii sunna, lakini sitokwenda, naomba nishilie hapo. Isipokuwa napenda nieleze kitu kimoja vile vile muhimu cha kukiangalia kwa makini. Baada ya hayo yote, nyinyi mnatuambia kwamba Mtume ametuachia kitabu na sunna. Sunna ya nani? Sunna ya Mtume au sunna ya maswahaba? Sunna ya Mtume au sunna ya masahaba? Tunaporudi katika fiqhi ya ndugu zetu ahlu sunna, tunapata fiqhi ya maswahaba ndio inayofanya kazi na wala si fiqhi ya Mtume. Ni fiqhi ya maswahaba ndiyo inayofanya kazi, wala si fiqhi ya Mtume, hususan fiqhi ya Umar ibn al-Khattab. Mifano ninayo mingi, lakini nakili mfano mmoja tu. Umar ibn al-Khattab, khalifa wa Mtume, amewahi kupanda kwenye mimbar akasema maneno yafuatayo: mutaatani la thalathun kunna fi ahadi rasulillah, mambo matatu yalikuwepo wakati wa Mtume. Mambo matatu yalikuwepo wakati wa Mtume. Wa ana uharimuhunna, mimi kama Umar nayaharamisha. Wa uaqibu alaihinna, na nitamuadhibu yoyote atakayeyafanya. Naomba unielewe kwa makini. Umar ibn al-Khattab, khalifa ambaye ni sahaba, anasema mambo matatu yalikuwepo wakati wa Mtume, mimi ninayakataza na atakayemfanya nitamuadhibu. Jambo la kwanza, mutaatul hajj, mutaa ya hija. Mutaatul hajj, mutaa ya hija. Katika aina za hija kuna hija inayoitwa haju tamattu, hija ya mutaa. Kwa hiyo hija hii Umar aliikataza na akasema wazi wazi ninaikataza. La pili ni mutaa wa mutaatun nisa, mutaa ya wanawake, yani kuwaoa wanawake ndoa ya muda. Umar ameikataza. La tatu, wa hayya ala khairil amal, na hayya ala khairil amal katika adhana. Mashia tunapoadhini baada ya kusema hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, tunasema hayya ala khairil amal. Umar hii aliitoa akasema ninaikataza, na mtu yoyote atakayesema neno hilo nitamwadhibu. Sasa narudi hapa kwenye mazungumzo yangu. Je, ni kweli Mtume mnasema ameacha sunna? Katika sunna alizoacha ni hayya ala khairil amal. Je, leo katika adhana ya ahlu sunna neno hayya ala khairil amal lipo? Sasa inafuatwa sunna ya Mtume au inafuatwa sunna ya maswahaba? Inafuatwa sunna ya maswahaba. Haya, mutaatun nisa, mutaa ya wanawake. Leo mutaa ya wanawake kwa ndugu zetu ahlu sunna ni halali au ni haramu? Ni haramu. Sasa Mtume aliihalalisha. Leo ndugu zetu ahlu sunna wanasema mutaa ni haramu. Sasa hapa inafuatwa sunna ya Mtume, inafuatwa sunna ya maswahaba, inafuatwa sunna ya maswahaba. Kwa hivyo sio sahihi kwamba Mtume ametuachia kitabu na sunna. Tuseme Mtume ametuachia kitabu na sunna ya maswahaba.
Lakini si sunna ya Mtume. Insha Allah kila kikao nitakuwa naalika kidogo, alafu ninasonga mbele. Ukija kwa ndugu zetu Mashia, ayadahumullah wa qawwahum wa saddadahum, Mwenyezi Mungu insha Allah awape nguvu. Gurupu dogo la watu waliodhulumiwa katika tarikhi, waliopigwa, walioteswa, wao na viongozi wao. Na siku zote wenye matunda ndio, ni lugha ya Kiswahili hiyo, wenye matunda, mti wenye matunda ndio upurwao, ndio unaohusudiwa, ndio unaopigwa mawe, ndio unaochuchwa. Huwezi kuchucha mwembe ambao hauna maembe hata siku moja. Shia na maimamu wao wakadhulumiwa katika tarikhi. You know why? Kwa sababu wanayo haki mikononi mwao. Na mwenyewe Mtume amekushamwambia imamu wa kwanza wa Mashia, Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurril Muhajjalin, Imamul Mashariq wal Magharib, Asadullah al-Ghalib, Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume alimwambiaje Ali? Alimwambia Aliyun ma'al haqq wal haqqu yaduru ma'ahu kaifa ma dar. La ilaha illa Allah. Ali siku zote yuko pamoja na haki. Na duniani watu hawapendi haki, Sheikh. Hii dunia ilivyo, watu hawapendi haki. Na siku zote watu wa haki ni watu waliodhulumiwa. Ndicho kilichowakumba Mashia, ndicho kilichowakumba wafuasi wa Ahlul Bait, kwa sababu wameikamata haki. Na ndiyo maana Mashia wanaposema kwamba Mtume ametuachia kitabu na Ahlul Baiti, wakawa hawakubali kuchukua madhehebu mengine yoyote, mpaka Saidi Sharafuddin rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye kitabu chake Al-Murajaat akasemaje? Akasema inna ta'abbudana fil usuli bighairi al-madhhab al-ash'ari wa fil furu'i bighairi al-madhahib al-arba'a lam yakun litahazzub au lita'assub wala lirayb fi ijtihadi a'immati tilka al-madhahib wala li'adami adalatihim wa amanatihim wa nazahatihim wa jalalatihim ilman wa amala, lakin al-adillata ash-shar'iyyata akhadhat bi'anaqina ila al-akhdhi bimadhhab al-a'imma min ahli baiti an-nubuwah wa mawdi'i ar-risala wa mukhtalaf al-malaika wa mahbit al-wahyi wat-tanzil, fanqata'na ilayhim fi furu'i ad-dini wa aqaidihi wa usul al-fiqh wa qawa'idihi wa ma'arif as-sunnah wal-kitab wa ulum al-akhlaq wal-adab, nuzulan ala hukm al-adilla wal-barahin wa ta'abbudan bisunnati sayyid al-mursalin Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Walau samahat lana al-adillatu bimukhalafati al-a'immati min ali Muhammad au tamakkanna min tahsili niyyati al-qurba lillahi subhanahu fi maqami al-amal ala madhhabi ghayrihim laqasasna athara al-jumhur وقفونا إثرهم تأكيدا لعقد الولاء وتوثيقا لعرى الإخاء، لكنها الأدلة القاطعة تقطع على المؤمن وجهته وتحول بينه وبين ما يروم. Maneno mazito kwa lugha ya Kiarabu, nitayatafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Mashia, Mwenyezi Mungu awape nguvu, kuabudu kwao kuwafanya mashia wameng'ang'ania Ahlul Bait katika usulu din, katika mambo ya aqaid, na wakamuacha al-Imamu al-Ash'ari ambaye ni imamu wa Kisuni katika upande wa aqaid na katika upande wa furua, mambo ya dini kama vile kuswali, kuhiji na kutoa zaka, wakaacha kuchukua dini yao kutoka kwa al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Maliki, al-Imamu Ahmad bin Hanbali, al-Imamu Abu Hanifa, si kwa sababu ya taasub, si kwa sababu mashia wanawachukia hao maulama tuliowataja. La, mashia hawana ugomvi na al-Imamu Shafi'i. Mashia hawana shaka ya kwamba al-Imamu Shafi'i alikuwa ni mujtahid. Mashia hawana shaka ya kwamba al-Imamu Abu Hanifa alikuwa msomi mkubwa, al-Imamu Malik alikuwa shekhe mzito, al-Imamu Ahmad bin Hanbal alikuwa ni katika maulama wakubwa. Mashia hawana mushkili na hilo. Mashia vile vile hawana shaka kwamba mabwana hao walikuwa waadilifu. Hatuna shaka kwamba Shafi alikuwa mwadilifu. Hatuna shaka kwamba Abu Hanifa alikuwa mwadilifu. Hatuna shaka ya kwamba Imam Ahmad bin Hanbal alikuwa mwadilifu. Hatuna shaka na hayo yote. Walikuwa wacha Mungu, hatuna shaka na hilo. Lakini ndugu zangu, dalili za kisheria, dalili za kisheria, Quran na Sunna ndiyo iliyowalazimisha mashia wasichukue dini yao kwa al-Imamu Shafi'i wala Imam Ahmad bin Hanbali wala Imamu Abu Hanifa wala Imam Malik. Dalili za kisheria, Qur'ani na Sunna iliyokuwa sahihi ndiyo iliyowafanya mashia dini yao wachukue kwa wale makhalifa 12 ambao maimamu wale 12 ni kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maimamu wale 12 wote ni watoto, ni wajukuu wa al-Imamu al-Husayn. Al-Imamu al-Husayn ni mtoto wa Bibi Fatima na ni mtoto wa Sayyidina Ali. Watoto wa Fatima kwa kupitia Sayyidina Ali ndio watoto wa Mtume kwa inavyosema Qur'ani na Sunna. Kwa hivyo ina maana akina Hasan na akina Hussein ni watoto wa Mtume. Mtume ni mtoto wa Ismail. Ina maana akina Hasan na Hussein na wale maimamu 12 ni watoto wa Ismail. Utume hapa duniani unaouona, mitume wote au wengi wao wanatokea nyumba mbili, ima nyumba ya Ishaka au nyumba ya Ismail. Nyumba ya Ishaka au nyumba ya Ismail, ambao hao ni watoto wa Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo utapata nyumba ya Ibrahim ndiyo iliyotoa kizazi cha mitume, ndiyo iliyomtoa Ishaka mtume. Ishaka akamzaa Yakobo, Yaqub mtume. Yaqubu akamzaa Yusuf mtume. Kizazi kikaendelea mpaka kikafikia Daud, Sulaiman, Imran, Zakaria, Yahya, Isa. Kizazi kimoja, familia moja, mitume. Kwa hivyo Al-Imamu Al-Mahdi, imamu wa 12, ndiyo kizazi hiki hiki cha Ibrahim. Nyumba hii ni Ahlu Baiti Nubuwa, ni nyumba ya utume. Kwa hivyo Mashia tukaona kwamba dini yetu tuichukue kwenye kizazi hicho ambacho mwenye Barzanji anakisifu kizazi cha mtume hiki, babu zake, kwamba wote wamezaliwa katika tahara, wote wamezaliwa wakiwa safi, mpaka utume ukaenda ukafika kwa Abdallah, anavyosema mwenye Barzanji, ikadhihiri nuru ya utume kwenye japa lake la uso, kwenye nani? Kwa Abdul Muttalib. Ukisoma mlango wa pili wa Barzanji. Kwa hivyo mashia tukawa hatuna sababu ya kuchukua dini yetu kwa mtu mwingine yoyote wasiokuwa hawa ambao ndiyo mahala pa utume, ndiyo mahala malaika kesho kila siku hushuka mahala hapo. Tukachukua dini yetu katika mambo yote, katika mambo ya furui za dini, mambo ya akida, mambo ya misingi ya fiqhi, mambo ya misingi ya usul, sunna, kitabu, akhlaq, adabu, sira. Kwa nini? Kwa sababu ya dalili za kisheria zinatuambia kwamba tuchukue dini yetu kutoka kwa Ahlul Bait. Ndugu zangu, lau tungepata dalili za kisheria zinatuambia jamani Waislamu, mimi nitakapokufa chukueni dini yangu kwa Alimamu Shafi'i, tungevua majoo Sheikh, tukapiga magoti kwa Imam Shafi'i. Tungepata hadithi moja, aya moja inawaambia Waislamu, Waislamu, huu Uislamu jamani, kama ulivyotoka kwa mtume uchukueni kwa Alimamu Shafi'i. Sheikh, tungevua kanzu zetu zile tukapiga magoti kwa Alimamu Shafi'i. Lakini ndugu zangu, dalili hizo hakuna. Ikafanya sisi tuchukue dini kutoka kwa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Al-Imamu al-Husayn, moja katika falsafa ya yeye kukubali na kuuawa katika ardhi ya Karbala na kukubali yeye kuteswa na kukubali auawe katika ardhi ya Karbala, alafu Umar bin Saad, Mwenyezi Mungu amlani, aruhusu farasi, gurupu la farasi wasitosheke na kumuua tu, la, aliamrishe gurupu la farasi liende likaukanyage kanyage mwili wake, mwili ambao Alimamu al-Husaini yuko kwenye kitanda, Jibril anakwenda kuchezea kitanda chake ili amtulize asilie. Walisadrihi tata'u al-khuyulu wa talama bisaririhi Jibrilu kana muwakkala. Jibrili anatumwa akafanyeje? Jibrili anatumwa ende akakichezee kitanda cha Alimamu al-Husain. Leo mwili wake anaamrishwa farasi, wanaamrishwa farasi wa ukanyage kanyage. Wewe unadhania mwili huo ulikuwa ni mwili gani? Lakini yote kwa nini? Kwa sababu ya Alimamu al-Husain yuko tayari afe ili haki hii tunayoizungumza leo ya Ahlul Bait iweze kusemwa. Na lau si yale yaliyomkuta katika ardhi ya Karbala, leo tusingeitambua haki ya Ahlul Bait kwamba Bwana Mtume ametuachia Ahlul Bait tuwafuate. Al-Imam Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika riwayati nyingi na sio riwaya moja, anaimiza kwamba watu waukumbuke msiba wa Karbala. Du'bal al-Khuzai ni mmoja katika mashairi wakubwa wa al-Imamu Ridha. Anaingia kwenye majlis ya al-Imamu Ridha qadiman min al-Iraq, akija kutoka Iraq. Wa kana dhalika ayamu Muharram al-Haram, ilikuwa ni mwezi wa Muharram. Akaupata mlango wa al-Imamu Ridha umefunguliwa, akapata nyumba imetandikwa, pametandikwa vizuri, watu wamekusanyika. Akampata al-Imamu Ridha amekaa katikati ya kile kikao. Al-Imamu Ridha alipomuona Du'bal ameingia, Imamu haraka akamwambia, marhaban bika ya Du'bal, ji'ta fi waqtika ilayya ilayya, fama zala yudnini minhu hatta ajlasani biqurbi. Du'bal akanambia njoo, sogea sogea sogea. Du'bal anasema nikasogea mpaka nikakaa karibu zaidi na al-Imamu Ridha. La ilaha illa Allah. Katika baadhi ya akhbar riwayat, mara ya kwanza Du'bal al-Khuzai alipokwenda kuangalia uso wa al-Imamu Ridha akamwambia, bi abi wa ummi ya bana rasulillah, na apa kwa baba yangu na mama yangu, ewe mtoto wa mtume, sijawahi kuona uso wenye kung'ara kama uso wako. Imamu Ridha akamsogeza akamwambia, iqtarib, sogea. Akasogea mpaka akafika karibu, akamwambia, ya Du'bal, awaghafilun anta an hadhihi al-ayyam, hivi unazikumbuka siku hizi tulizokuwa nazo? Hadhihi ayamu dhikra Karbala, hizi ni siku za kumbukumbu ya Karbala. Faqultu sayyidi ji'tu li hadhihi alghaya. La ilaha illa Allah. Angalia mambo mazito haya. Du'bal anamwambia Imamu Ridha, mimi nimekuja kwa malengo haya, najua kwamba hizi ni siku za Muharram. Wa indi qasidatun fi hadhihi almunasaba, na mimi nina kasida inayohusiana na habari hizi. Qala al-imam, idhan imhilni hunaiha, nipe muda kidogo. Imam akatoa amri, likapigwa pazia, kawekwa pazia pale, alafu akawaita wajukuu wa Fatima binti ya Mtume, wote wakakaa nyuma ya pazia. Imamu akarudi akakaa. Imamu akamwambia Du'bal, hati ma indak, Du'bal, ebu niimbie mashairi uliyokuwa umeandaa. Du'bal akaanza kumuimbia mashairi, madarisu ayatin khalat min tilawa wa manzilu wahyin muqaffaru al-arasati li ali rasulillahi bil khif min Mina wa bil baiti wat ta'rif wal jamarati manazilu kanat lis-salati walituqa walisawmi wat-tathhir wal hasanati. Madrasa, sehemu ya kusomwa dini, sehemu iliyokuwa inasomwa aya za Mungu. Leo baada ya Husaini kuondoka Madina kwenda Karbala, leo madrasa zile zote zimekufa. Khalat min tilawa. Leo nyumba za Ahlul Bait Madina zimekuwa ni magofu. Ahlul Bait waliokuwa wanang'ara, wanajulikana Madina nzima, wanajulikana Mina, wanajulikana katika Al-Kaaba, wanajulikana Jamarat, sehemu zile zote leo Ahlul Bait wamefutika. Nyumba ya Ali, nyumba ya Hasan, nyumba ya Hussein kabla ya Karbala zilikuwa ni nyumba za swala, zilikuwa nyumba za saumu, zilikuwa ni nyumba zilizoamirishwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ziko wapi? Zote zimekuwa ni magofu. Diyaru Aliyin wal Husaini wa Ja'fari wa Hamzata wasajjadi dhithafanati, diyarun afaha jawru kulli munabidhin walam tu'fa lil ayami wassanawati. Qifa nas'al ad-dara allati khaffa ahluha mata ahduha bis-sawmi was-salawati. La ilaha illa Allah. Du'bal anawaambia watu, hebu njooni tusimame tuziangalie zile nyumba zilizokuwa za ucha Mungu, nyumba zilizokuwa za takwa, nyumba zilizokuwa zikisomeshwa, nyumba watoto wa mtume wamejaa katika nyumba hizo. Leo njoo tulie shekhe, nyumba hizo zote zimefutika, hazina habari. Du'bal mpaka kafikia mahala akaeleza matatizo yaliyowakumba Ahlul Bait katika tarikh. Anamwambia Fatima Zahra, afatimu law khilti al-Husayn mujaddala waqad mata atshanan bishatti furati, afatimu qumi yabnata alkhairi wandubi nujuma samawati biardi falati. Ya Zahra, nyanyuka toka kwenye kaburi lako, uone kizazi chako kilivyosambaratishwa, uone wanao walivyouawa. Kuburun bikufanin wa ukhra bitaiba, kizazi chako wameuawa, wengine wamezikwa Kufa. La ilaha illa Allah. Kufa inawahusu nini Ahlul Bait? Ahlul Bait kwao ni Madina, Ahlul Bait kwao ni Makka. Kufa inawahusu nini? Makaburi mengine yamezikwa Kufa, mengine wamezikwa Madina Taiba, wengine wamezikwa Fakh. Na laha salawati. Quburun bikufanin wa ukhra bitaibatin wa ukhra bifakhin na laha salawati wa ukhra biba khamra lada alkharabati wa ukhra bijambi an-nahri min ardi Karbala muarrasuhum fiha bishatti furati. Makaburi mengine wako kando kando ya mto Furat. Tawaffau utasha fil arai falaitani, walikufa wakiwa na kiu. Natamani ningekufa kabla ya kushuhudia msiba wa Ahlul Bait. Imam Ali ibn Musa Ridha alipoimbiwa mashairi haya, baka al-Imam hatta ughmiya alayhi. Al-Imam Ali ibn Musa Ridha alilia mpaka akazimia. Mfanyakazi wa al-Imam Ridha aumaa ilayhi aniskut uskut uskut, nyamaza. Akanyamaza, akatulia kuimba mashairi, akapumzika kwa muda wa lisali moja. Imam alipozinduka akamwambia aid, rudia tena. Hatta ntahaitu ila hadha albayt, asema nikaimba mpaka nikafikia kwenye beti hizi zinazohusiana na madhulumia na kifo cha Ahlul Bait. Fa asabahu mithla alladhi asabahu fi almarrati alula, Imamu akazimia kama alivyozimia mara ya kwanza. Mfanyakazi akamwambia tulia, usiendelee. Akanyamaza. Imam alipopata fahamu akarudia tena kuimba. Ndugu zangu, yote yaliyowakumba Ahlul Bait, yaliyomkumba al-Imamu al-Hussein, yalikuwa yote ni kuitetea haki ya Ahlul Bait irudi mahala pake. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka za kikao hiki alichozungumzwa al-Imam al-Hussein. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, Tupe nguvu katika nyoyo zetu, tupe uwezo katika nyoyo zetu, tuwe wacha Mungu, tuepuke aina zote za kukukosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi utupe taufiki na utupe uwezo kwa baraka za al-Imam al-Hussein tuweze ya Rabbi kutekeleza swala za usiku, kutekeleza kusoma Qur'ani, kutekeleza mambo yote ya kujikurubisha kwako. Mwenyezi Mungu, aina zote za matatizo tuliyokuwa nayo katika mambo ya dunia, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kwa baraka na kwa utukufu wa al-Imam al-Hussein tunakuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi utuondolee matatizo hayo. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka tawwabur rahim, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
تجمعنا أحبة
بالأهل والرفاق.